Kijana mgani anataka mimi nikuwe mother in law? Wewe kuja, wewe kuja, wewe kuja, kuja hapa wewe. Si ni vizuri, si umesema Kenya ni moja. Si ni vizuri nitafute son in law? Ah, harakisha, harakisha. Huyu ni wa boda.
Pikipiki zina watu weusi weusi, hakuna mtu mweupe anapeka pikipiki, ni zimutu tu kisura baya baya.
Si wa boda? Huyu anafanya? Ati anafanya? Kijana yuko sawa, yuko sawa.
Sawa.
Atawezana na msichana wa Kikuyu huyu?
Sakayo.
Enda pale kwa Nelson, kwa mtu anaitwa Nelson Koech akupatie 10,000 uanze biashara ndio uweze kutunza msichana wangu. Enda pale.
I will be an evangelist.
Kanisa gani?
When I am done with being president, I will be an evangelist.
Wewe huko kwa mke wako tu mnaitana baby sweet sweetheart, then uje uwe mzee wa kanisa. Wewe toka enda.
Mkuje muambie hao wananchi ile kazi mimi ninafanya ni vipi mtafanya zaidi. Lakini kama hamuna mtakipata.
It is not possible to improve most of your programs. Your biggest program is lying.
Sasa ameanzisha jina ingine anajiita Kasin.
Unganisha watu wote, mandugu, macousins, majirani, maadui wote.
Watu umeweka wakue watu ya kukuadvise. Namba moja, Oscar Sudi alifika class 3.
Pongezi sana.
Sema kwa Kiingereza uogo. Ni liars lies.
Mpunguze Kiingereza yenyu sasa.
Allah. Wacha hii mambo ya ukarabati.
Namba 2, Farouk Kibet alifika nursery school.
Kuchukua mabibi ya wenyewe.
Nikisema harambee sisi wote tuseme tutam.
Huyu mama ako sawa si sawa? Sawa si sawa?
DJ.
Kuna mtu anakuja kukata makende hapa.
Tayari ana mimba. Ukitogoza mwanamke unajua vile unataka.
Niambia tu tuende mechi.
Na ukifika hiyo point you don't need anybody. It is you. Hata uhitaji Mungu, ni wewe mwenyewe.
Gai.
Utahitaji salama Maria, utahitaji Mungu ukifika hapo. Sababu lengo lako kuanzia pale ukitogoza hii mwanamke, ulijua kile unataka.
What are you saying?
Bedroom yangu haigiagi. Hawezi ingia, tunawachieka na Mungu hapo mlango. Thank you Lord, I'm going to enjoy myself. Thank you Lord, until tomorrow I'll come.
What are you saying?
Boma yetu iko hatarini, I'm telling you. Mtu anaweza vamia wewe tu saa yote.
What is he saying?
Hata sasa niko na wasiwasi vile nimekaa hapa. Nimepiga bibi yangu simu mara mbili. Umeona mtu yote kwa gate hapa amepita.
Mumesikia hiyo maneno ama bado haijafika huko kwenu?
Hata kama unaongozwa na watu ambao hawajaenda shule, lazima watoto wetu uwapatie masomo, upende usipende.
We are not going to allow anyone to play around with free basic education.
Mr. President, your legacy is abduction. How can we improve on abduction? We shall bring an end to abductions.
Mnajidanganya.
Nyinyi mumetumika vibaya for too long.
Kuna wazee wengine wanazeeka vibaya.
Password sisi ndio tuko nayo.
Nyinyi kazi yenu ni kupiga kura kila mwaka. Mwingine anabeba kura yenu anaenda anauza.
Wametuambia jana ati sisi kama vijana tunyamaze tu kwa sababu wao ndio wako na password ya uongozi Kenya hii.
Si ndio?
I mobilized 4 million people from this mountain to make you president.
Nimekuwa mjumbe miaka 15. Nimekuwa naibu wa rais miaka 10. Sio experience inatosha?
I'll mobilize 8 million people from this community to send you home.
Ukisema nyinyi mna password ya politics ya Kenya, mnajidanganya.
Mzee Atwoli, wewe unataka kuniambia huko kwetu Western, Mheshimiwa Wetangula, Mheshimiwa Mudavadi wameng'ang'ana kutafuta njia ya kuingia State House. Atwoli kumbe yako na password na amenyamaza.
It cannot happen.
Hasemi na hapeani.
Shanzi sana.
2013, 2017 Mheshimiwa Raila Odinga wameshikana na Kalonzo wanang'ang'ana kutafuta njia ya kuingia State House. Nani anaitwa nani? Atwoli ako na password na hasemi.
We will hold on a password of leadership in 2027 and so many years to come.
Kina Atwoli, stop cheating Raila Odinga.
And it is not automatic that it is a must that it is Ruto that we will support. Even Raila Amolo Odinga, we can also ask Honorable Ruto to support Baba.
2022, Tunang'ang'ana, tunatafuta njia ya kuingia State House. Atwoli badala atupatie password anatuambia tukate miti Sugoi.
Password ya leadership iko na Raila Amolo Odinga. Password iko na Musalia Mudavadi. Password iko na William Samoei Ruto.
Sisi hatujafunzwa kujibizana na wazee wetu. Lakini mzee Atwoli, kama hiyo password ulimnyima Weta, ukanyima Mudavadi password, umenyima Kalonzo, umenyima mpaka shemeji yako Mheshimiwa Raila Odinga. Mimi hiyo password sitaki.
I don't know whether you know that.
Usinipatie hiyo password.
In this country we are only three people. Is the president, the other popular person in this country is Raila Amolo Odinga. After that you come to Francis Atwoli. Wengine wote ni punda.
You're our cousins. You're our cousins.
You are not our cousin.
Ngoja, ngoja. Ulisikia nyenga.
Those were not your cousins, what are they?
Don't talk about cousins. Keep off family matters. Hii ni mambo ya familia.
To defeat a president who is looking for his second term, it's usually very difficult.
William Ruto is laughing at you.
Hata ikiwezekana tutakuimpeach mara nyingine huko Mount Kenya.
Hiyo mtu ya Standard 6 alijaribu kuniambia how to run my office, nikamwambia kwende.
Piga kelele. Piga kelele namna hiyo. Bwe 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 bweka tu.
So he creates problems. He is invited into government and starts eating. And that is why like now he is quiet. Because he is a very good observer of good manners. When you are on the table eating, you don't talk.
I do not regret.
Mimi ningewaomba acha kuniguza.
Kama anataka kumshika Riggy G.
It's no longer a joke. Who the deputy president, former deputy president is at the moment is no longer a joke.
Mwenye kuleta fujo Kenya ni rafiki yake na ndugu yake.
You are saying one term, one term, one term. So what?
Kwa sababu ndio akishindwa anakataa matokeo. Sasa kazi ya rais ni kidogo sana. Ni akae na huyu ndugu yake, wakunywe uji, akule samaki, amuulize wewe, ukishindwa utakubali ama utatoa fujo?
The Kenyans who will decide the term.
My place there in the mountain, hiyo nimefunga na kifunguo nikawachia Justin Muturi akae naye.
Wachunge password, sisi ndio tuko nayo.
Mimi hiyo password sitaki.
Tunataka kila kiongozi ambaye amechaguliwa muanze kupanga mambo ya wananchi, sio kupanga mambo yenu.
Nani ana password?
Utakuta hiyo password ni 04.
Allah.
Hiyo password ni anaturingia nayo.
Password ya leadership iko na Raila Amolo Odinga. Password iko na Musalia Mudavadi. Password iko na William Samoei Ruto.
Sasa we nyamaza, hujatajwa.
Lakini mzee Atwoli, kama hiyo password ulimnyima Weta, ukanyima Mudavadi password, umenyima Kalonzo, umenyima mpaka shemeji yako Mheshimiwa Raila Odinga. Wameng'ang'ana kutafuta njia ya kuingia State House. Atwoli kumbe yako na password na amenyamaza tu.
Tunaweza sema Kasongo aleta pay bill, tumchangie pesa ya 5 years atoke. Tunataka kufanya vitu zingine.
Mumesikia hiyo maneno ama bado haijafika huko kwenu?
Ule anataka kushindana na sisi angojee hapo mbele, ataona kilichomtoa kanga manyoya.
I've seen that fellow called Soprano issuing a lot of threats every day. Oh, mimi ni fire, mimi ni noma.
Eh? Mimi ni noma si noma. Mimi ni fire si fire.
I want to tell Soprano to take time to read Wole Soyinka. In one of his greatest works, he says, a tiger does not proclaim its tigritude, it pounces.
Unatulecture ukiwa nani? Kwani wewe ni Mungu?
Alishindwa kuwa deputy president, hakumaliza hata half term. Alafu anakuja kutuambia sijui one, sijui what term. Yeye mwenyewe angemaliza a half term.
Una lecture kila mtu, una lecture mwanamuziki, una lecture mwanasiasa, una lecture kila mtu. Kwani wewe ni Mungu?
Every day they discuss me in parliament for 2 hours and say they will arrest me. I just move on. I am not a leader who buys fear.
Don't blackmail us. Don't threaten us.
Tuheshimiane my friend. Mimi ni mtu ya heshima, lakini my friend, if you come within shooting range, we will deal with you.
When my day to go to Kenya is due, I'll announce the date, the hour, and the flight number.
yes,
Nataka kumshika ndugu Riggy G waseme ati ameincite watu.
Unajua nimecheka kwa nini? Kuna wanaume wanaamka kila asubuhi wanaanza kuulizana kwa sababu Riggy G anakuja. Akifika tu JKIA tunamchukua kama uchimoto.
History ya Kenya anakaa kama mtu hajawahi kuwa deputy president. Ilioshwa kabisa na ile impeachment ikapotea. Alafu anakuja kutupatia lecture hapa. Hapana.
Mtu asiguze Rigathi Gachagua.
Yeah? Wacheni sasa tuambie. Wewe Riggy G akikuja wacheni kuwekana moto hii ya chini chini. Kama nyinyi ni wanaume. Riggy G akifika tu Jomo Kenyatta Airport, hata kama hajashukisha hiyo mguu moja chini. Wekeni yeye pingu. Ndio mtajua mjui.
They have no plan, they have no vision, they have hata akili hawana.
Unajua kuna wengine wananiita ati muka wa Ruto. Hata uniite bibi ya Ruto, hata uniipe kehee ya Ruto, hata uniite mtu ya mkono ya Ruto, kama utaniita kehee ya Ruto, afadhali niitike barabara ijengwe ikamilike.
Nitamkimbiza kama baiskeli ya kuibiwa.
Yaani Gachagua unshindwa hata kwenda raundi nusu uongozi. Watu ambia si one time, utaweza nini wewe?
Fire si fire. Fire si fire. Noma nayo ni tuta.
Huwezi kwenda kwa nchi ingine kubetray nchi yako.
Kwetu pale kwa Ruto ukienda cabinet unainama kwanza, ukiingia karibu uguse kichwa na sakafu.
Hey!
And nobody is allowed to say anything.
Mimi sasa naweza kuongea vyovyote kwa sababu nimestaafu kwa serikali na kwa siasa. Mungu anataka kafara pia, na atapita na watu hapa. Na mimi ndio nikasema wacha nijiondoe asipite na mimi.
What are you saying, bwana?
Yeah? Mtajua hamjui. Yeah? Guy, yeah? Ati kila mnaenda hiyo mikutano yenu mnashinda mkisema sijui mambo ya Riggy G. Na tunawaambia vizuri, Riggy G hakuna kiti anataka ya urais. Yeah? Hata mkishika Riggy G, hata mumkatakate kama nyama choma. Bado tuliwaambia Wamunyoro ni twingi. Tuwantamu ni twingi. Mambo ndio hiyo. Mtu mmoja hata hawezi akakuwa chief. Mtu mmoja hata hawezi akakuwa ile ndio alikuwa anawahangaisha.